Sisi kwa upande wetu Dodoma Jiji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison na tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. Tanzania Prison ni timu nzuri sana, inacheza vizuri na ina wachezaji wengi ambao wako pamoja kwa muda mrefu na benchi zuri, lakini tunajua namna gani ya kwenda kukabiliana nao. Of course, kwa the way ligi inavyoenda, najua tutakuwa na mechi ngumu, lakini sisi kwetu tumejiandaa kuhakikisha namna gani tunaweza kupata pia matokeo, kwa sababu nafasi ambayo tulikopo nayo hatupo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tunauchukulia mchezo wa kesho kwa umuhimu mkubwa sana ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu wa Dodoma waje kwa wingi, waje watusupport, ni kama walivyokuja katika mechi yetu dhidi ya KMC walitusupport. Kwa hiyo tunaomba kesho waje kwa wingi, waje kutusupport.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na kuhakikisha katika mchezo wa kesho tunapata alama tatu. Yale yote ambayo walimu wameleta katika maandalizi ya kupitia mchezo huu tunaenda kucheza kesho. Kwa ujumla tumejiandaa vizuri na kuweza kuipambania kesho alama tatu Dodoma Jiji.
Mpira huwezi kucheza bila kutumia nguvu kwanza. Nguvu lazima zitumike. Kwa hiyo namna gani the way utakavyo approach na inategemea na opponent ambao unakutana naye. Kwa hiyo kuna timu nyingine haina mpira ambao wanacheza ni wanapenda physics. So tunaenda kucheza na Tanzania Prison. So Tanzania Prison ni timu ambao wanacheza mpira ambao wako tough, lakini sasa hivi wanapocheza ni tofauti na Tanzania Prison ya nyuma. Kwa hiyo una approach game kutokana na aina ya mshindani ambao utakaenda kucheza naye. So kwa hiyo kama hayo maoni yao wamesema wanatumia nguvu, lakini mechi kabla hiyo tulicheza mechi na KMC. Ukiangalia aina mpira ambao wanacheza KMC ni timu ambayo wanacheza yani mpira wa kucheza ni kama academy papa. Kwa hiyo hiyo ndio style yao. Kwa hiyo na nyinyi mnatafuta njia bora ya kuweza kucheza ili uweze kupata matokeo. So kwa hiyo sisi na swala la kadi, kutokana na ushindani wa ligi. Yaani ligi imekuwa na ushindani na tunacheza kila baada ya siku tatu plus kusafiri. So kwa hiyo kuna muda wachezaji wanachoka. Kwa hiyo mtu akishachoka anaweza tu akafanya mistake aina yoyote, anaweza akapata kadi. Unaona? Kwa hiyo hiyo inatokea na soko kwetu sisi. Ukiangalia kila mechi unakuta timu zina miss wachezaji wawili kwa sababu labda ya kadi, labda wengine wameumia. Kwa hiyo hiyo ni pia ni part ya mechi. Mechi mbili tofauti, mechi iliyopita imeshapita, lakini sisi kama bench tumechukua ni kuangalia namna gani tulipata nafasi nyingi tukashindwa kuzitumia. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inatengeneza nafasi na kama inapoteza basi inakaribia kwamba ikianza kuzitumia nafasi itaanza pia kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tumerudi tumefanyia kazi namna gani kuweza kufanyia kazi sehemu ya ushambuliaji, lakini pia ukiangalia mechi iliyopita tumepoteza, tena tumepoteza kwa magoli mawili, kwa hiyo tumeruhusu. Kwa hiyo pia tulikuwa na jukumu la kuangalia namna gani safu yetu ya ulinzi kuhakikisha tunafanya nao kazi ili kwa mechi ambayo inafuata tusiweze pia kuruhusu goli. Kwa hiyo hayo yote tumeyafanyia kazi. Imani yangu katika mechi ya kesho pia mtaona mabadiliko tofauti na mechi ambayo imepita.